Na mtazamaji, moja kwa moja ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, kwani mapema leo hii Mahakama Kuu iliweza kukataa Senate kusikiliza na kuendeleza kikao kilichoweza kuratibiwa leo hii dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ila Senate baada ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu rasmi imeweza kung'oa nanga na hivi sasa inaendelea kusikiliza mashtaka ambayo yaliweza kutolewa dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, huku Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akikana na kudai ya kwamba yupo tayari kukabiliana na mashtaka hayo yaliyoweza kupitishwa na wabunge. Ila mtazamaji, habari ya kuvunja moyo ni ya kwamba hivi sasa ratiba imeweza kutolewa jinsi ambavyo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua punde tu baada ya kupelekwa nyumbani ni nani ambaye ataweza kumrithi katika nafasi yake. Na mtazamaji, kiongozi huyu ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza imeweza kushangaza wengi, kwani Irungu Kang'ata ndiye ambaye ameweza kuratibiwa kumuunga Mheshimiwa Rais William Ruto katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mapema idadi kubwa wananchi wa Kenya waliweza kuamini Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua huenda akaweza kushinda dhidi ya Senate pia na wabunge na Mheshimiwa Rais William Ruto, ila ni wazi tofauti za kisiasa zilizoko hivi sasa kati ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto ni tofauti ambazo hazitaweza kumalizika na zitaweza kumlazimu Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua rasmi kuondoka afisini endapo hataweza kujiuzulu. Ila kwa mara nyingine pia imeweza kuthibitishwa moja kwa moja Irungu Kang'ata ndiye ambaye ataweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, huku Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akipoteza asilimia kubwa ya siasa katika taifa hili la Kenya, sawia na kile kilichoweza kumkumba Gavana Waititu pamoja na Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, kwani hawakuweza kupata nafasi zozote zile katika uchaguzi ulioweza kupita. Sawia na jambo hili litaweza kumkumba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua katika siasa za Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi kwa haya yanayozidi kumkumba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.